Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya hii leo imetangaza ratiba mpya ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tayari kila mmoja ameshafahamu kwamba ni nani ambaye wanakwenda kukutana naye. Yaani Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League itaanza tarehe 15 Agosti 2022. Hapa nitakutajia raundi ya kwanza timu zote, lakini baada ya hapo nitakutajia mechi tano za mwanzo kwa upande wa klabu ya Simba, Yanga, Azam pamoja na Geita Gold ambao ndio wawakilishi wa kimataifa na timu ambazo zilifanya vizuri msimu uliopita. Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza Agasti 15, 2022. EF atacheza na Ruvu Shooting akiwa yuko nyumbani huko Highland State, lakini pia tarehe hiyo hiyo 15 Namungo atacheza na Mtibwa Sugar majira ya saa 1 kamili za jioni. Mechi ya EF itaanza saa 10. Lakini pia tarehe 16 kutakuwa na mechi nyingine, Singida Big Stars dhidi ya Tanzania Prisons, mechi itachezwa saa 8 kwenye dimba la Liti. Lakini pia tarehe 16 hiyo hiyo Polisi Tanzania atacheza na Yanga majira ya saa 10 kamili kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Lakini tarehe hiyo hiyo 16 Dodoma Jiji atacheza na Mbeya City majira ya saa 1 kamili dimba la Jamhuri Stadium. Lakini baada ya hapo tarehe 17 Coastal Union ya mkoani Tanga ikiwa ipo nyumbani itawakaribisha KMC majira ya saa 10 kamili kwenye dimba la Mkwakwani. Wakati huo pia tarehe 17 hiyo hiyo Simba atacheza na Geita Gold majira ya saa 12 na robo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia tarehe hiyo hiyo Azam atacheza na Kagera Sugar majira ya saa 2 na robo kwenye dimba la Azam Complex. Hiyo ni raundi ya kwanza, lakini hapa twende tuzitazame mechi za Yanga tano za mwanzo kabisa. Yanga mechi yake ya kwanza ni Polisi Tanzania, atakuwa ugenini. Mechi yake ya pili ni Coastal Union, atakuwa ugenini. Baada ya hapo atacheza na Azam, atakuwa nyumbani. Baada ya hapo atacheza na Mtibwa Sugar, atakuwa nyumbani. Baada ya hapo atacheza na EF akiwa ugenini. Hizo ni mechi tano za kwanza kwa upande wa Yanga. Mechi tano za kwanza kwa upande wa Simba, Geita Gold ataanza akiwa yuko nyumbani kwa upande wa Simba. Baada ya Geita atacheza na Kagera akiwa yupo nyumbani, lakini pia atacheza dhidi ya KMC atakuwa yupo nyumbani. Mechi yake ya nne atacheza na Tanzania Prisons ugenini, baada ya hapo na Mbeya City ugenini. Hizo ni mechi tano za kwanza kwa upande wa Simba. Mechi tano za kwanza kwa upande wa Azam, Kagera Sugar atakuwa yupo nyumbani Azam. Baada ya hapo atacheza na Geita akiwa yuko nyumbani. Baada ya hapo atacheza na Yanga akiwa yupo ugenini. Baada ya hapo atacheza na Mbeya City akiwa ugenini. Atamaliza na Tanzania Prisons raundi ya tano akiwa pia yuko ugenini. Upande wa Geita Gold ambao ndio walikuwa wanne msimu uliopita, ataanza na Simba ugenini, atacheza na Azam ugenini raundi ya pili. Raundi ya tatu atacheza na Kagera Sugar akiwa yupo nyumbani. Baada ya hapo atacheza na Singida Big Stars akiwa yuko nyumbani. Atamaliza na Dodoma Jiji akiwa yupo ugenini. Hizo ni mechi tano za kwanza za mwanzo kwa wale ambao wamefanya vizuri msimu uliopita. Lakini pia tunafahamu kuna timu bora zingine ambazo zimeongezeka kwa hivi sasa zinataja huenda zikafanya vizuri kama Singida Namungo pia. Ukimtazama Singida ataanza na Tanzania Prisons nyumbani saa 8. Baada ya hapo na Mbeya City atakuwa yuko nyumbani pia. Baada ya hapo atacheza na Dodoma Jiji raundi ya tatu. Baada ya hapo kwa upande wa Singida Big Stars atakuja kucheza na Geita Gold. Baada ya hapo raundi ya tano kwa upande wa Singida Big Stars atakuja kucheza na Kagera Sugar. Hizo ni mechi tano za mwanzo. Kwa upande wa Namungo nao pia wao Namungo raundi ya kwanza na Mtibwa Sugar. Ukimtazama Namungo pia raundi ya pili atacheza na EF mechi zote. Mechi ya pili atakuwa ugenini, ya kwanza nyumbani. Lakini pia baada ya hapo Namungo atacheza na moja kwa moja kwa upande wa Namungo nikimtazama hapa atacheza na Ruvu Shooting akiwa yuko nyumbani pia. Baada ya hapo atacheza na Coastal Union akiwa yuko nyumbani. Baada ya hapo kwa upande wa Namungo moja kwa moja nikimtazama hapa atacheza Na Polisi Tanzania atakuwa yupo ugenini. Ni mechi tano za mwanzo hizo. Kwa upande wako, namna ambavyo ratiba ilivyo, umeionaje kwa upande wa Simba, Yanga, Azam, Geita Gold, Namungo pamoja na Singida? Jina langu naitwa Chicharito, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.